Tuzo za Baraza la Michezo la Taifa kwa mwaka 2023 ni za 23 lakini zinatolewa 24. Zitafanyika tarehe 9 pale The Superdome Masaki, na tunatarajia mgeni rasmi katika tukio hilo maalum adhimu atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tunapozungumza, mchakato wa tuzo unaenda vizuri kwa maana ya maandalizi, na tuzo sehemu kubwa mara nyingi maandalizi ni eneo la nani watapewa tuzo. Kwa hiyo utaratibu wetu kwa kawaida huwa tunayo kamati ambayo iliteuliwa na Baraza la Michezo la Taifa ya kusimamia, na bahati mbaya au nzuri mimi ni katibu wa kamati hiyo, na kamati imeshafanya kazi yake, lakini mchakato huwa unaanza kwenye kupata nominees kutoka kwa vyama na mashirikisho ya michezo. Kwa hiyo kila chama au shirikisho la michezo lilileta mapendekezo ya mtu ambao wao wanaona huyu anastahili kuwa kwenye nominations za kuwania tuzo. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza tayari tulishapokea na kamati ilichakata na kuchuja, kwa sababu tofauti ya tuzo za mwaka jana na mwaka huu ni kwamba mwaka jana tulitoa kwa kila mchezo, lakini mwaka huu tumeongeza ushindani zaidi, tunatoa tuzo bila kuangalia ametoka kwenye mchezo gani. Kwa hiyo tukisema mchezaji bora wa mwaka wa kiume ni kwamba ameshindanishwa kutoka kwenye michezo tofauti tofauti, akaonekana huyu ni bora kuliko wote. Hali kadhalika kwa upande wa kike, hali kadhalika kwa chipukizi, hali kadhalika kwa vipengele vingine vyote. Kwa hiyo jambo la kwanza lieleweke kwamba nominations au mapendekezo yanatoka kwenye vyama na mashirikisho ya michezo kuja kwenye kamati. Kamati imechakata ikaja na mapendekezo majina matatu matatu kwenye kila category. Baada ya hapo sasa kamati tena itakuja kukaa na kupitia kwa kuzingatia vigezo ambavyo vilikuwa vimewekwa, itakuja na mshindi mmoja kati ya hao watatu. Lakini jambo ambalo ni tofauti kidogo kwenye tuzo za mwaka huu na za mwaka jana ni kwamba kuna vipengele vipya pia vimeongezeka. Mwaka jana tulifocus zaidi kwa wachezaji pamoja na timu za taifa na vilabu. Lakini mwaka huu tumeenda mbali zaidi, tukasema mara nyingi unapomsifia mchezaji, nyuma yake kuna watu wengine wengi pia wanahusika. Na sisi kama baraza tunasimamia watu wengi sana. Yaani hii segment ya michezo ina vitu vingi. Kwa hiyo safari hii tuna tuzo utaona ya mwamuzi bora wa kike na wa kiume. Tuna tuzo ya mwanahabari bora wa kike na wa kiume. Hao wote wanachagiza maendeleo ya michezo. Tuna tuzo pia ya kocha bora wa kike na wa kiume, yupi bora kati ya hao waliopendekezwa. Tumeenda mbali, tunaangalia pia kwenye teams, timu zipi zilifanya vizuri, kwa sababu ukitafuta mchezaji bora unaweza ukamkosa kwenye team game, ukamkuta kwenye individual games. Lakini zipo timu ambazo zimewakilisha taifa, zile na zenyewe zitakuwa awarded kwa level waliofikia. Zipo za taifa, upande wa timu za taifa, lakini pia kuna kategori ya timu kwa upande wa vilabu zilizofanya vizuri. Kwa hiyo tumeongeza uwanda mpana kwenye idadi ya, yani categories za tuzo. Lakini pia tumeweza kuwa na engagement nzuri zaidi ya wadau wetu, kwa maana ya hao wanaotuletea hizo nominations. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni tuzo fulani za kipekee na ni nzuri, na tumeanza maandalizi mapema. Wito wangu ni kwamba wanamichezo waichukulie kama positive thing kwamba serikali inawatambua na kuthamini wale wanaofanya vizuri. Na hivyo basi kila mtu kwa nafasi yake aendelee kujituma zaidi. Wapo ambao watakosa tuzo mwaka huu, maanake kwenye kushindanishwa watapatikana mtu mmoja. Lakini isiwakatishe tamaa wale ambao wamekosa. Badala yake tunatamani kuona wengine wapate kiu na chachu ya kufanya vizuri zaidi, ili na wenyewe siku nyingine waweze kufanya nini? Kupata hizo tuzo za michezo.